Kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni mechi yake ya kwanza kunako ligi kuu soka Tanzania bara toka ameweze kusajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ameanza vyema kabisa katika kampeni zake za kusaka kombe la ligi kuu soka Tanzania bara kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United, mechi ambayo imeamuriwa na wachezaji watatu walioupa ushindi kikosi cha Simba, ushindi mzuri ambao umewafanya wakae pale kileleni kwa faida ya kuwa na magoli matatu. Magoli yamefungwa na Shemaloni Fondo, Valentino Mashaka pamoja na mchezaji Awesu Ali Awesu na kuifanya Simba imalize dakika 90 ikiwa na furaha kwa kuanza vyema kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Mengi yamejitokeza, mchezaji Joshua Mutale akipata majeraha dakika 45 za kipindi cha kwanza na kushindwa kuendelea na mchezo. Mambo yakawa tofauti, ikabidi yafanyike mabadiliko ya lazima, tunazungumza, akaingia Awesu Ali Awesu ambaye pia alikuja kuonyesha kitu dakika za mwisho kabisa za jioni za mchezo ndani ya dakika 90 na kuweza kufanikisha kufunga goli lake la kwanza akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ambavyo dakika 90 zimechezwa, kuna kitu ambacho kocha Fadlu Davids amekikiri na kuweka wazi. Bado timu tunajua kwamba nani kitu anachokitengeneza bado hakijakamilika. Tunazungumza kutokana na upya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, almost wachezaji 13 tunafahamu ni wageni kunako kikosi cha Simba, lakini zaidi kocha Fadlu mwenyewe Davids bado ni mgeni, hivyo hawajui wachezaji wake wote, hivyo ndo maana wanaendelea kutengeneza combination nzuri ambayo itafanya wachezaji waelewane, wajue nani anacheza sehemu gani, nani anataka nini, nani anakaa sehemu gani, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anamuelewa mchezaji mwenzake na kufanya kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa bora zaidi katika msimu huu wa 2024 2025 na kuwapa matokeo Simba ambayo watawafikisha nchi ya ahadi ambayo mashabiki zao wanayatamani mara baada ya kuwa na misimu mitatu mibaya mfululizo wakipoteza makombe yote makubwa muhimu ya ligi kuu soka Tanzania bara, CRDB Federation Cup, na mbaya zaidi wakiondoshwa wakimaliza katika nafasi ya tatu na kudondoshwa kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa wamezidiwa magoli matatu, magoli takriban 4 na Azam FC. Unaona namna ambavyo mambo yalivyo. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Kubwa zaidi tuambie nawe maoni yako kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuendelea kutufuatilia taarifa zetu mbalimbali.